Lugha ya kawaida ni maeneo gani yenye miamba inayoweza kuhifadhi mafuta na gesi asilia. Sawa, inapima magnetic, inapima na gravity.
Waandishi wa habari wametakiwa kushirikiana na serikali katika kuelimisha wananchi wa Zanzibar ili kujua umuhimu wa masuala mafuta na gesi asilia utakavyosaidia kutoa fursa za ajira na kukuza uchumi wa taifa. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya ufunguzi wa mafunzo ya siku moja kwa vyombo mbalimbali huko katika ukumbi wa Zura, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Zahoro Kassim ameeleza.
Masuala haya ya mafuta na gesi ni muhimu yakafahamika. Inaweza kaleta kutokufahamiana kwa sababu ni sekta ambayo ni nyeti, lakini vile vile ni sekta ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Lakini tumeona katika semina leo kwamba endapo haitotumika vizuri sekta hii, basi badala ya maendeleo tunaweza tukapata nakama kama nchi. Kwa hivyo ni muhimu, tukahisi kuna umuhimu wa kukutana na waandishi wa habari ambao wao ndio representative wa wananchi na wao ndio wenye kutoa taarifa, ili tuweze kuwafahamisha masuala haya ya mafuta na gesi, waweze kuyafahamu vile ambavyo inatakiwa yafahamike, na baadaye wayachukue na wapeleke katika media zao ili wananchi waweze kufahamu ili swala linakwenda vipi. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri hivi karibuni alitangaza kwamba tunataka kuanza kutoa visima au maeneo ya kufanya exploration ya mafuta na gesi Unguja na Pemba. Lakini kabla hapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alifungua zoezi lile la kutoa leseni kwa ajili ya mafuta na gesi katika maeneo ya bahari. Kwa hivyo tuko katika mchakato huo sasa hivi. Tumetangaza tayari na tunategemea katikati ya mwezi huu tutaanza kupokea maombi ya makampuni ambayo yanataka kuja kufanya uwekezaji katika kutafuta mafuta na gesi.
Wakiwasilisha mada mbalimbali na kuzungumza na waandishi wa habari, wakurugenzi wa wizara na idara pamoja na kampuni ya taifa ya Zanzibar wameeleza mchakato wa utafutaji mafuta na gesi unavyoendelea hivi sasa Zanzibar.
Tarehe 20 Machi tumezindua vitalu 8 vya mafuta na gesi asilia na deadline yake tarehe 16 Disemba ambao ni mwezi huu, na tunategemea makampuni kupokea zile zabuni na kuzifungua na baadaye kufanya tathmini. Lengo lake ni kupata wawekezaji ambao wakija wawekezaji hao basi tunaamini shughuli za kiuchumi kupitia mafuta na gesi asilia zitafunguka. Lakini vile vile mwezi Septemba tarehe 27 tulifungua maeneo ya nchi kavu kwa vitalu viwili, kwa maana nao viko wazi na kwa mfumo wa majadiliano. Kwa hiyo wawekezaji pia wanakaribishwa kwa ajili ya kuwekeza katika eneo hilo la mafuta na gesi asilia. Kwa upande wa taasisi, tunachukua jitihada mbalimbali katika kuweka mifumo bora usimamizi, kuwajenga uwezo watu wetu kwa ajili ya kuja kuweza kusimamia shughuli hizo, lakini pia tunajitahidi sana katika kutoa elimu, sio tu kwa waandishi wa habari kama tulivyofanya leo, lakini tuna program mbalimbali kwa wananchi kwenye television, kwenye radio, kwenye magazeti tunatoa makala ili tu swala hili lifahamike kwa upana wake na kuondoa zile sitofahamu katika masuala ya
ZPDC kama kampuni ya taifa ya Zanzibar ni kwamba sisi tunashiriki bega kwa bega na wenzetu mamlaka kwa hatua hii ya utangazaji, kwa sababu hivi sasa tuko katika hatua ya kutangaza vitalu kama tulivyofahamishwa katika semina. Viko vitalu 8 ambavyo viko baharini na vitalu viwili ambavyo mwanzo kilikuwa ni kitalu cha Ragis, hivi sasa kimegaiwa mara mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Pemba, ambapo kule juu Pemba tunaita Z1 na huku chini ni Z2. Kwa hivyo hivyo ndio vitalu ambavyo vipo. Kuhusiana na namna gani tumejiandaa kushiriki, kama unavyojua kwenye semina tumeona pale gharama za kufanya utafiti, gharama za kufanya uchimbaji na gharama za kufanya uendelezaji zilivyokuwa kubwa, na kwa nchi zetu hizi ambazo zinaendelea, na pia vile vile risk ya utafutaji au ile uwezekano wa kupata au kukosa ni mkubwa sana. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi kusema kwamba serikali itaingia yenyewe, kwa sababu gharama ni kubwa na kuna hatari unaweza ukapata au ukakosa.
Baada ya mafunzo hayo, walifanya ziara katika kisima cha utafiti wa mafuta na gesi eneo la Kama, mkoa wa Mjini Magharibi, Harakati za utafutaji wa mafuta na gesi asilia ulianza kabla mapinduzi ya mwaka 1964 mpaka mwaka 2015, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliruhusu Zanzibar kuwa na sheria zake za utafutaji wa mafuta na gesi asilia hapa nchini. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.